Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa niaba ya kamati ya kufuatilia habari za mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyoundwa na Baraza Kuu la Taasisi za Sunna Tanzania BASUTA, napenda kutoa tangazo lifuatalo. Ndugu zangu katika imani, leo kabla ya magharibi ilikuwa ni mwezi 29 wa Shaabani mwaka 1444 Hijiria, na ndiyo ile siku ambayo kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetakiwa tutoke Waislamu katika kuutafuta mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi unaofuatia baada ya mwezi wa Shaabani. Na hii kamati iliundwa maalum kwa ajili ya kupokea habari za ndani na za nje ya nchi kwa ajili ya kuthibitisha mwandamo au kutothibitika kwa mwandamo. Kwa hiyo kamati hii imefanya kazi yake alhamdulillah. Leo mara baada ya magharibi ikaanza kupokea habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Ukweli ni kwamba mpaka dakika hii nikizungumza maneno haya ni kwamba hakuna nchi yoyote hapo ulimwenguni kwa leo ambayo imetangaza kuthibiti kwa kuandama kwa mwezi. Na baadhi ya nchi hasa zile zilizokuwa katika maeneo ya nchi za Kiarabu zimetangaza rasmi kwamba leo mwezi haukuandama, hivyo wanakamilisha idadi ya siku za Shaabani kuwa ziwe ni 30. Kwa hiyo wametangaza kwamba siku inayofuatia kesho, yani siku ya Alhamisi tarehe 23, itakuwa ndiyo siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu Ramadhani. Na haya yametokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu pale aliposema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi, na lau kama mwezi utafishikamana kwa sababu yoyote ile ya udhuru itakayojitokeza, basi kamilisheni hesabu ya siku za mwezi wa Shaabani kuwa ni siku 30. Kwa maana hiyo basi, kamati inawatangazia Waislamu wote hapa nchini na nje ya nchi kwamba kesho biidhnillahi itakuwa ni ukamilisho wa mwezi wa Shaabani na saumu rasmi itaanza siku ya Alhamisi sawa na tarehe 1 ya mwezi Ramadhani mwaka 1444, na kwa tarehe ya miladia itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka 2023. Kwa hivyo basi, mimi kwa niaba ya uongozi wa kamati hiyo ninawatakia Ramadhani njema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie saumu zenu na juhudi zenu zote za kheri mtakazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikiwepo swala, ikiwepo funga yenyewe pamoja na visimamo vya usiku na sadakati na amali za kheri zote ambazo mtazifanya kwa ajili yake Allah. Na namuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie, atufikishe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tuweze kupata faida zake. Ni mimi ndugu yenu katika imani Salim Abdurrahim Barahian, ambaye nimekalifishwa kuwa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya kufuatilia habari za mwandamo ya Baraza Kuu la Taasisi za Sunna Tanzania BASUTA. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.